Karibu nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hivyo sasa tunavyoongeza mashirikiano na Worldremit na watoa huduma wa malipo duniani, ina maana kwamba sasa ukiwa na huduma ya Airtel Money unaweza kutuma au kupokea pesa nchi nyingi zaidi. Na hii ni huduma ya kibunifu ambayo sasa inamwezesha mjasiriamali, mfanyabiashara wa kati na hata mkubwa kuweza kuunganishwa na wote wafanyabiashara wenzake walioko nje na pia ndugu jamaa na marafiki, na kujipatia njia ya kufanya malipo kirahisi zaidi. Unapokuwa una uwezo wa kufanya malipo kwa urahisi zaidi, huo ni uwezeshaji wa uchumi kwa kuanzia, kwa sababu biashara inakuwa imerahisishwa zaidi, na sisi watoa huduma tunakuwa sio tu tunawawezesha wananchi kufanya biashara kwa urahisi, lakini pia tunabadilisha na kuboresha maisha yao. Kwa hiyo ubia huu na ubia wa namna hii ambao umekuwa ukifanyika ni zaidi na zaidi kuboresha maisha ya wateja wetu, na ukitumia Airtel Money tunakuahidi kwamba tunaboresha maisha yako. Kila siku tunakuletea huduma za kibunifu zinazokuwezesha wewe kufanya biashara, zinazokuwezesha wewe kutoa huduma mbalimbali na uweze kutimiza ndoto zako kupitia huduma tunazozitoa za Airtel Money. Na ndio maana tunaendelea kufanya ubia mbalimbali, na ubia kama huu unathibitishwa pia na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tu tunaingia ubia na mtu, tunaingia na ubia na makampuni ya kimataifa ambayo pia yanatambulika na Benki Kuu ya Tanzania.
Hayo furaha kubwa sana kushirikiana na Airtel Tanzania katika kuleta huduma ambazo zitawasaidia wateja wa Airtel Money kupokea hela kutoka kwenye nchi zaidi ya 50 kama Bwana Isaac alivyosema. Watanzania wengi ambao ni diaspora wanatumia Worldremit kutuma pesa, na Worldremit inatumika kwenye mtandao, kwa hiyo ni kwenye simu na pia kwenye tovuti, ambayo ni njia ni salama na ni njia ambayo ni ya haraka zaidi kwa kuweza kumfikishia mteja wa Airtel Money hapa Tanzania pesa kwa haraka zaidi. Vile vile wateja wetu wa Airtel Money hapa Tanzania wataweza kupokea hii hela, na pesa hii inatumika kwa malengo mbalimbali ikiwepo elimu, afya na basically kujenga nchi yetu na jamii. Asanteni.
Hongera sana.
Asante, hongera na wewe pia.
Asante sana.